Wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi wa baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
akajibu akamwambia,
Wewe wasema.
nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema,
Ujibu neno. Tazama ni mambo mangapi wanayokushitaki.
wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja, wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataarifisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia,
Basi nimtendeje huyu mnayenena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
wakapiga kelele tena, Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya